Naam, shukran jazakallahu sheikhana. Swali lingine ambalo tumepokea hapa linasema shekhe, mtu kufunga safari sasa, maana hii ni ya jumla, wanawake, wanaume, yeyote yule, kufunga safari kwa ajili ya kuzuru makaburi. Sasa mfano mimi nimetoka hapa nimeenda Moshi nazuru makaburi la babangu na mamangu na ndugu zangu, nimeenda kwa nia ya kwenda kuzuru makaburi, vipi sheria inasemaje?
Alhamdulillah, sheria imekataza ni mtu kufunga safari kwa ajili kuzuru makaburi. Sheria imekataza, bali sheria imekataza mtu asifunge safari ili asali misikiti iko Moshi au Mwanza au Arusha, basi anaenda kule kwa ajili kusali msikiti hii tu, safari yake yote ni lengo hii, anakusudia msikiti ile ni ina fadhila. Mtume akakataza sallallahu alaihi wasallam, kasema katika hadithi sahih, la tashdu rihala illa li thalatha masajid, usifungeni safari toka mbali isipokuwa misikiti tatu: msikiti wa Makka, msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bait al-Maqdis. Nasal Allah an yaruddahu ila al-muslimin raddan jamilan.
Amin.
Hii mitatu wafunga kwa ajili sehemu ina utukufu wao msikiti tatu, lakini msikiti yote duniani wako sawa tu, hawana fadhila zaidi. Na kaburi, kufanya ziara makaburi, sheria ameruhusu, lakini kufunga safari kwa ajili ziara kaburi, ulama wengi amekataza kutumia hadithi hii. Lakini kama unaenda unafanya kazi yako kule, unaenda kwa kazi yako, shughuli yako, una ahadi na mtu kule, fika mji ile, umalize kazi yako, alafu utakwenda uzuru uzazi wako, haina shida. Lakini usifunge safari kutoka mbali, haipendezi. Maulama wengi wasema hivi. Alafu muombe dua, dua inafika, sio lazima uende kwao. Lakini mtu kama anaenda kumtembelea maiti, maiti anamisi, anajua fulani kamtembelea. Naam.